By the way, umecheki wasee wakifanya inaitwaje safi?
Nini?
Ah, hii wasee wako juu ya train wanaruka.
Oh, US.
Eh, nitango aje? Subway surfing.
Mm.
Yeah, manze wasee ukiwa ndani ya train. I think hizo train hazimovingi na ile speed.
Mm. Mm-hmm.
Unacheki, I think si kama hii ya huku za stima. Hata kama ni za stima hazimove na speed hiyo ya juu.
Hii ya huku ina move na speed ya hii si speed ya juu.
Sijui hata ina move na speed ya.
I think 60.
So maybe sijui hata.
Mm. Yeah.
Mkiwa ndani ya train mnaweza toka, wanatoka nje wanapanda juu ya train.
Mm. Mm. Wanapanda juu.
I check juu move kwa tunnel, so the more inaenda hivi, I move na speed sana, mnaruka.
Mm. Mm-hmm.
Unacheki ile kama su ile ya Cristiano, mnaruka the same, mnafanya hiyo surfing.
Yeah. Eh, nimecheck hiyo clip. Mm. Mm.
But then umecheki kwa New York wamekuwa crazy sana, wanasema kuna watu wamededi wamededi watu kadhaa, na bado nachiko na endanger juu mko nje, train ina move if muruke mse yote anguke, hiyo ni story ingine tena.
Mm. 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 Yeah.
Na sasa hapo I think pia hakuna mastori ya compensation, hatuwezi laumu hii inaitwaje hii railway juu nyinyi ndio mlipanda huko juu, mlikuwa ndani mkapanda, so akaanza kudai hawa watu hii kuna ma incidences may happen na wase wanaumeumia hapo hivyo.
Mm. Mm. Mm-hmm.
Kama juzi I think mademu wawili walidedi.
Mm.
Eh, nakuwa ni kitu dangerous. Rada, mbona uongei?
Oh, naisikiza, naisikiza.
Ah, ndio shindo eh?
Eh.
So inakuwa ni tricky tricky.
Na TikTok wana take action kwa such videos zenye zina promote vitu kama, as in it's not safe and like wakiona video kama hiyo wanai pull down ama eh, yeah, cause wase wengine wataona hiyo video and they try to do the same.
Oh, yeah, bedhi wasema nini? Wana pull down guidelines, guidelines. By the way niende kutry.
Yeah, so wanai pull down, eh?
Juu by the way napatanga wanapozi pull down wanasema community guidelines.
Yeah.
By the way unapata yes imeanza huko, mi niko place ingine, ya mtaa imove na hiyo speed nafanya.
Mm. Yeah. Manze ujaribu hii hapa, but si nakwambia hata ya hapa isongi.
Hebu niambie hii hakuna tunnel.
Okay, hapa I think karibu niseme I've seen many, but I know for sure, okay, nimeonaona kwa mamovie nini nini, but this one of the most safest metro in the world, cause manze hakuna vile unaweza like access your tunnel.
Oh, jirusha hata huko ndani.
Yeah, it's protected. Ni vile vitu zingine hatuambiangi, lakini wangeanza kupiga stori za mametro vile wasee hupiga ma suicide huko, cause iko open, so msee anaweza time tu ikikuja ikifika kwa platform ama ikimove tu anaruka tu mbele inamchota.
Oh, by the way. Ah, vile tunachekingi kwa movie ikikuja kufika unaruka.
Yeah, unaruka. Story kama hizo zo happen sana, ni vile tu okay, it's just a national thing, it's not international news.
By the way unapata ni internally ni za huko na zina happen.
Yeah. Yeah. Zina happen sana, zina happen sana.
By the way unaona hata online to video unaweza cheki ziki happen.
Mm.
Ni vile sana ni the thing ni tu za huko, so na ime happen so many times unaona ikaa tumeanza kuzoea.
Mm. Yeah, so si ni kawaida. Wasee hukuja kujirusha hapa akichoka na maisha.
Ni kama shooting tu.
Yeah.
Almost kila time mimi nasikia. Hata juzi ni juzi ama ni jana.
Mm.
Nicheki kuna mzae alishoot window fulani over 100 bullets.
Mm.
Maana nikashindwa. Na ingekuwa ni Kenya. Ai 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 ai.
Oh, Sydney. Ilikuwa Sydney, eh.
Eh, Sydney. Eh, wachikia mzae na ako 60 something.
Eh. Yeye amepiga shooting hapo, alafu ni shooting to murder.
Manze hiyo ai hiyo alikuwa ameamua. Juu hizo zingebakisha msee.
Amechachisha mpaka hadi makarao by the time amshika alikuwa ameangusha wasee, si ndio?
Eh, walisema kuna msee ameumia, but hakuna msee amededi, but kuna msee ako na bullet kwa kichwa.
Mm. Mm.
So hopefully wata make it.
Yeah.
Na unaona the same thing ingehappen Kenya.
Mm.
Ah, hiyo ni tera. Kila mahali CNN tera hata. But tunaona but wao zinafanyika za shule za wapi.
Eh, yeah, zofanyika.
Na hata tuwa mostly hata unapata aya kulikuwa na school shooting hata hatukujua.
Mm. Hatukujua unless Abeli alituambia.
Eh, unacheki.
Mm.
But mtaa aya ya mtaa ikafanyika hivi.
Mm.
Ya ni hivyo kila mahali.
Eh.
But wao wanashanganga sana. Jo, mko na hizi mavitu zote.
Mm.
Mara jua wase wako na gun. But then check sijui ni state gani walisema hata ukicheki online wase wako na maguns.
Mm. Mm.
Walisema unaweza beba gun yako in public haina shida.
Mm.
Unless sasa at your workplace, your workplace ndio wata choose kama unaweza display.
Na mtuko sana. Mm. Mm.
Unaona? Unaweza beba, kubeba ulikuwa unaweza kubeba.
Mm.
Sasa ku display. Unacheki sasa unacheki wasema umeweka tu kigun kwa mgongo.
Mm.
So sasa but your workplace wata choose.
Sasa ni ya nini?
If uta display ako armed.
Kila mtu akiwa nayo, yeah, like mkikosana kidogo tu
Eh, ni.
Sini
So hapo tu ni yule atapull trigger mbele.
Then ni tricky.
Ni tricky jo.
Juu kila mtu ako nayo. Na niko tu ukinijamisha jo buda nimekuwa nikingoja. Tata. But hey, so wasa wamekuwa wakizibeba chini msana ride bike na kigani. So I think hiyo ni mbaya juu if mi hujam haraka. Najua na unajua mi nikijam naweza kumada.
Baya.
Mzee akwambia hivyo na kona gani. Ati buda mi nikijam
Alafu mse umeangusha mamorio wake tuseme wako hapo.
pia wako nayo wamejipin.
So watoe pia. So I think it's
Itakuwa ni ngori. I think itakuwa ni saa shida zitaanza ni vile watu wana handle issues ni wana resolve na gun. Unaona? Ukiwa tu kwa job, amekusimamia kuja anza kushout. Ambia tu nyamaza.
Isha yangu.
Nyamaza tu for life. Unacheki. Lakini unashangaa mbona mpitishe rule kaa hiyo. Unajua normally if uko nayo na.